Si tunacheza.
Tunacheza?
Lakini mengi yanazungumzwa kuhusiana na hii fainali. Kijaribu kuangalia records ambayo ipo nazo RS Berkane, fainali nne ambazo kacheza, kapoteza mbili, kashinda mbili.
Yeah.
2020 ameshinda na 2022. Hapa amempigia nani?
Yeah.
Kuna mmoja amempigia Orlando Pirates.
Orlando Pirates, yeah.
Lakini hizi alizopoteza tunazungumzia ambazo kapoteza mbele ya Zamalek na zote mbili ambazo Fuzi kapoteza.
Zote mbili.
Kwa rekodi hiyo tu kwa haraka haraka, pamoja na hiyo ya 2020 ambayo alichukua mbele ya Pyramids. Simba hana records hiyo ambayo tunaizungumzia kwa wakati huu ndani hata hii miaka 10 tu mbele ya kikosi cha RS Berkane. Unafikiri kwamba itakuwa ni ngumu kiasi gani kwa Fadlu Davids kuhakikisha anapata matokeo mazuri ugenini ambayo yatampa advantage kwenye second leg?
Na kitu kizuri kwa Fadlu ni kwamba inawezekana wachezaji ambao yupo nao ukapoint baadhi ya majina ndio angalau wana experience ya kucheza hatua ya fainali ya mashindano makubwa kama haya ambayo hapo unaweza kumtaja mtu kama Fabrice Luamba Ngoma.
Yeah.
Nafikiri ni yeye peke yake kwenye kikosi cha Simba ndio yupo na experience ya namna hiyo. Lakini kizuri ni kwamba wana mwalimu ambaye kwanza kabisa si mara yake ya kwanza kucheza katika stage hiyo, na bad enough alicheza na mpinzani huyo huyo, na bad enough tena alipoteza na mpinzani huyo. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza ambayo yupo nayo kwamba mwalimu kuna inawezekana isiwe ni experience hiyo ya kiasi hicho, kwa sababu hata kipindi hicho wakati akiwa na Orlando Pirates alikuwa ni kocha wa pili, hakuwa ni kocha mkuu kama sasa hivi, ndo kazi yake ya kwanza akiwa Simba kama kocha mkuu. Kwa hiyo na ukumbuke kwamba mara nyingi hawa makocha wasaidizi ndo huwa wanawasaidia sehemu kubwa sana makocha wakuu, sababu wao ndo huwa wanapanga paka mbinu tunakwenda kucheza vipi, wao ndo wanamsaidia kocha mkuu kusoma mchezo. Mara nyingi hawa
Kwa hiyo kinachobadilika pale ni title tu kwamba wewe ni msaidizi.
wewe ni msaidizi. Yaani hawa makocha wakuu usiwaone makocha wakuu wanasimama kwenye touchline, kuna kazi ambayo wanaifanya, ila kwenye migongo yao kuna watu wengi kuna kazi kubwa sana ambao huwa wanasaidiwa na hawa makocha wasaidizi, sababu wao ndo wanasuka mipango, hao ndo watasimamia mazoezi, hao ndo ambao watapanga game plan ya mchezo husika, watakusaidia kila kitu, kwa sababu tupo sasa hivi kwenye hii dunia ya kwamba kuna ma video analyst, lakini hapo nyuma kukuwa na hao watu makocha wasaidizi ndio ilikuwa kazi yao hiyo.
Yes.
Kwa hiyo Fadlu Davids, hiyo ni faida ambayo anakwenda nayo katika mchezo. Of course RS Berkane obviously anaingia uwanjani akiwa timu ya kwanza, kwa sababu huku nyuma toka alipoanza Simba alipokuwa anacheza kwenye hatua ya makundi, inawezekana alicheza kwenye kundi lake alikuwa na CS Sfaxien ambaye ndio bingwa mara zote wa kombe la shirikisho na CS Constantine. It's okay, lakini alikutana nao, alikutana na mtu kama CS Sfaxien ambaye yes ana hiyo historia lakini hakuwa na fomu nzuri, na maana klasi ipo pale lakini fomu ilikuwa tayari imesha deteriorate. Akaenda kwenye hatua ya robo finali bado akawa ni timu ya kwanza dhidi ya Al Masry, nusu finali the same timu ya kwanza. Na hizi timu alikuwa anacheza nazo alikuwa amewazidi eneo kubwa sana, eneo la kiubora, fomu husika. Lakini kwa hapa ambapo tupo inawezekana na kwenda kukutana na timu ambayo kifomu wanaweza wakawa kuna eneo fulani ambalo hawajapishana sana, kwa sababu Simba ukiangalia msimu huu kuna eneo kubwa sana ambalo wameweza kuirudisha fomu yao ambayo inawezekana kwenye misimu kama miwili iliyopita ilipotea, ipo pale, lakini wanakwenda kukutana na timu ambayo iko form zaidi, ni timu ambayo tayari ipo organized zaidi, alafu ni timu ambayo imekamilika kwenye kila eneo. Ushangai kuona hawajaruhusu goli lolote uwanja wao wa nyumbani kuanzia kampeni ya hatua ya makundi mpaka hatua ya finali.
Okay.
Ya maana kuonyesha ni timu ambayo imekamilika, plus ndio timu ambayo imefunga magoli mengi, magoli 18 ambayo wameyafunga. Kwa hiyo ukija kuangalia jana tulikuwa tunazungumza yani uwezo wao wa kubadilisha nafasi wanazozitengeneza kuwa magoli ni mara mbili ya ambavyo Simba wanafanya.
Ni mkubwa sana.
Wao ni asilimia 14, Simba ni asilimia 6.66 ambao uki approximate hapo inakuja kwenye asilimia 7.
Yes, sawa.
Kwa hiyo ni mara mbili ambavyo Simba wanafanya. Kwa hiyo nini sasa cha kufanya? Cha kufanya, ujue kwenye hatua ya fainali mara nyingi makocha huwa hawaongei vitu vingi sana, kwa sababu ni eneo ambalo linamhitaji, ni mchezo ambao unamhitaji mchezaji awe zaidi vizuri psychologically kuliko mchezo mwingine wowote ule, kwa sababu ni hizi of course tuachane na issue ya finali mbili. Tunavyozungumza finali mara nyingi mchezo wa kwanza ndio huwa wanaamua. Kwa hiyo tunazungumza zile dakika 90 za kwanza.
Yaani picha kamili ya Simba kwenye second leg ni kesho.
Mchezaji akisha ni kesho. Mchezaji akishakuwa frustrated kwenye mchezo wa kwanza, zile dakika 90 za kwanza, obviously hata kile ambacho unampa ni ngumu kwenda kukimplement anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo nachokitegemea kwenye mchezo wa kesho, kwa sababu RS Berkane ukiangalia the way ambavyo wamekuwa wakicheza michezo mingi, Jaribu kumaliza mchezo wanapokuwa nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo muda mwingi watajaribu kuspeed up play. Muda mwingi watajaribu sana kucheza kwenye transitional football. Kwamba wanapopata mpira hawataki kupiga pasi nyingi, wanahakikisha pasi 3 4 wako kwenye, wanamsalimia golikipa wako. Pasi 3 4 wameshafika kwako. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho nitategemea nikione mwalimu Fadlu akiwa anakifanya ni kwamba the moment ambapo yeye anaupokea mpira anapoza mashambulizi.
Na okay.
Sababu
Hamisa, umezungumza kuhusiana na mashambulizi ambayo wanayafanya mara kwa mara RS Berkane. Kwenye ukuta wa Simba tumezoea kumuona Abdurazak Hamza, Shefondo Malone, wakati mwingine pia huku kushoto na kulia Mohamed sambamba na Zimbwe, kwa maana Shomari Kapombe na Zimbwe Junior. Na ukiwatazama RS Berkane katika upande wao wa kulia huwa wanatengeneza mashambulizi zaidi wanapokuwa nyumbani kwao.
Yeah.
Kuna haja kesho kocha Fadlu akaongeza mabeki katika safu yake ya ulinzi ama viungo pia wakabaji wakawa zaidi ya mmoja katika mchezo wa kesho, ama selection ipi itamsaidia zaidi kuweza kukabiliana na mashambulizi ambayo wanayafanya mara kwa mara RS Berkane?
Okay, unajua issue sio kuwa na mabeki wengi. Yaani issue ni uwajibikaji.
Ndio.
Unaweza ukaenda kwenye mchezo kesho ukasema napanga mabeki 8, alafu wao wengine wanaobakia watakuwa washambuliaji wawili na golikipa mmoja.
Okay.
Lakini kama watu kuwa wanawajibika uwanjani kwenye majukumu yao ambao wanapaswa kuwajibika nayo inakuwa ni ngumu.
Ndio.
Kwa sababu kumbuka hawa RS Berkane the way ambavyo wanashambulia hapa katikati wanakuwa na double eights wawili au tunasema box to box midfielders wawili pamoja na wingers wao wawili na striker mmoja. It means kwamba hapa katikati unapokuwa na Yusuf Kagoma ambaye atakuwa anahakikisha kuna nyakati ambazo atadrop hata katikati ya hawa mabeki wawili wakati wa Simba, sababu pale ambapo Berkane wanakuwa wamefika kwenye mstari wa mwisho wa ulinzi wa Simba, obvious utakuta Yusuf Kagoma amedrop hapa katikati ya mabeki wawili, then Shomari Kapombe anapokuwa yuko huku chini pamoja na Mohamed Hussein. Kwa hiyo utakuwa na mstari wa watu watano. Obvious ndio the same ambavyo pia hata RS Berkane atakuwa anashambulia. Kuna muda atakuwa anashambulia na watu watano juu, lakini atakuwa anategemea sasa central midfielder mmoja kwenye wale namba 8 wawili, aidha ni Khaira au ni Labil, awe anafanya zile late runs. Late runs maana yake ni kwamba kuna nyakati ambazo watajaribu kukufungua kwa kupitia pasi ambazo watakuwa wanazipiga fupi fupi kutoka pembezoni mwa uwanja kuingia ndani, hasa wanapofika kwenye phase ya mwisho ya ujenzi wa mashambulizi.
Ndio.
Ikishindikana hilo, watakachokuwa wanakifanya ni kwamba kuna nyakati ambazo beki anaweza aka overlap juu akatengeneza situation ya mmoja dhidi ya mmoja na beki mmoja wa Simba, let's say, kumtengenezea sasa winga mmoja awe free kumove huku ndani. Atakapopokea mpira ataangalia okay, ni kina nani ambao wameattack kwenye box, mmeattack kwenye near post au far post, atapiga cross. Sasa atakapopiga cross itadepend. Atakayekuwa wa kwanza kureact kwenye hiyo cross ni mchezaji wa Berkane. Akiwa ni mchezaji wa Berkane, it means kwamba tutategemea sasa iwe whether shot on target ama iwe shot off target. Ikitokea ka react mchezaji wa Simba, it means tutategemea sasa mpira wa kwanza amereact whether Chef or Malone, mpira wa pili ana react nani? Je, ataucheza haba Yusuf Kagoma au sasa mmoja kati ya wale central midfielders wawili ambaye atakuwa amebaki nyuma anafanya late run, anasubiri second ball, atakuwa tayari amesha react. Na inapokuja sasa ni rebound, ina maana kwamba kuna mawili, anaweza kairudisha naye kama cross, akaua mali chini akaweka pasi ndani au akaunganisha moja kwa moja. Kwa hiyo hilo ni eneo lingine ambalo lazima pia mwalimu aweze kulifanyia kazi, na ndo ninachokitegemea. Yaani kwa jinsi ambavyo nimejaribu kuangalia RS Berkane, magoli mengi ambayo wanayafunga, wanafunga magoli mengi, hawana tofauti sana na timu za kaskazini zinavyocheza. Magoli mengi ambayo wanafunga kwa mipira ya cross. Kwa jinsi ambavyo wanafunga haitokei kwa bahati mbaya. Hawa watu wana train. Na bad enough ndio eneo ambalo naweza nikasema Simba wamekuwa baadhi ya timu kwenye hatua hii ya kuanzia walivyoanza hatua ya makundi mpaka kufika huku. Ukiangalia mtu kama CS Constantine alimwadhibu Simba katika namna hii hii. Kwa hiyo ndio mipira ambayo wamekuwa wakiicheza na katika situations ambazo ni ngumu sana kuzi encounter unapokuwa uwanjani.
Ndio.
Ni mipira, ni hizi cross na mipira ya kona, kwa sababu inakuhitaji uwe na timing kubwa sana.
Okay.
Kuna wakati unaweza ukaruka vizuri kabisa, lakini sasa ikatokea ambaye kwa sababu unapokuwa unakaba kwenye mpira wa kona cross, lazima mkabe, hata kama mtakaba zono, lakini lazima kila mtu awe na mtu. Kwa hiyo inawezekana ukawa huyo ambaye upo naye umeenda kumkaba ana kimo sawa na wewe, lakini sasa akakuzidi ujanja au timing katika kuruka mpira, then akaja akafunga. Hilo ni eneo ambalo hata mwalimu atakapokuwa nje atapiga makofi, atakwambia ulifanya ambacho ulistahili kukifanya. Kwa hiyo cha msingi cha kwanza ni kwamba hakikisha kwamba kila muda ambao, sababu it depend. Kwa mfano labda wakiwa wanashambulia upande wa kulia ambao utakuwa ni kushoto wa Simba anakocheza Mohamed Hussein, it means kwamba unachotegemea ni kwamba kuna mawili, yule Osama Lamlioui awe anasogea juu, whether anafanya movement pale katikati ya mabeki wawili wa Simba, then kutakuwa kuna mmoja, kuna winga mmoja ambaye atakuwa anakwenda kuattack kwenye far post kule. Na maana kuna mawili.
Ile cross itakapokuwa inapigwa anaweza akairudisha ndani ambapo itamkuta sasa striker ambaye yupo katikati ya defenders wawili. Ni nani atakayekuwa kwa kwanza kureact kwenye huo mpira?
Okay.
Sasa ita depend na timing. Ikitokea, ndio maana tumeshaona situations za hivi za mara nyingi sana. Wajiuliza huyu kafungaje? Katikati ya nikupe mfano wa goli la namna hii. Unakumbuka goli alilolifunga Steve Mukwala kwenye mchezo dhidi ya Al Masry? Lile goli jinsi alivyolifunga, ameruka katikati ya defender wawili.
Ndio.
Yaani mpaka unajiuliza imekuwa vipi ameweza kuruka. Lakini sasa kwa moment kama ile, na maana unajua kuna wakati ni ngumu sana kukabiliana na mchezaji ambaye hana mpira. Mara nyingi hata mwalimu wa kiwanja mazoezi anakuambia focus with the ball. Focus na mpira. Kwa hiyo kuna nyakati za kuta zimepigwa pasi moja mbili alafu imepigwa ndani, muda huo tayari umeshasahau kama kuna mtu ambaye alikuwa yupo nyuma yako amesharuka, timing yake nzuri, amepeleka mpira eneo ambalo goalkeeper kwake imekuwa ngumu kucheza. Kwa hiyo kwangu naona ni mchezo ambao Fadlu atatakiwa kila ambapo anaupata mpira poza mchezo.
Okay. Okay, anyway, kwa nazungumzia issue nzima ya saikolojia hapa.
Yeah.
Serikali tumeona support yao. Wametoa ndege, watu wameenda kule. Issue ni timing. Uende kwa wakati, urudi kwa wakati. Kwenye engo ya saikolojia na kutokuwa na uchovu wa kiwango kikubwa zaidi. Kuna pasi hiyo issue nini, sio goli la mama nini. Nafikiri kuna vitu ambavyo vinaweza vikaongeza zaidi hasa kama motisha kwa upande wao bila kujali hiki kinachoendelea sasa hizi finali zenji ama kwa Mkapa.
Dar es Salaam.
Motisha ya kwanza ya mchezaji, achana na bonasi, sijui umepewa ndege ya bure hujachangia chochote. Yaani motisha ya kwanza ya mchezaji ni yeye mwenyewe. Anachukulia vipi hiyo stage ambayo yupo. Kwa sababu mimi naweza nikawa mimi na Wakanda tumefika finali alafu mkatupa kila kitu, ukanipa mimi pesa ambayo inawezekana nikajenga hata gorofa. Lakini kama mimi mwenyewe sijajimotivate kwenye mchezo husika, nothing I can do. Yani wewe mwenyewe kwanza mchezaji unauchukulia vipi mchezo? Ndio maana nikakwambia makocha mara nyingi hawapendi kuongea. Sababu wewe mwenyewe mchezaji unaweza kuwa unaangalia tu mazingira ya kila kitu ambacho kinafanyika, namna gani ambavyo wewe unajichuna. Kwa hiyo paka hapa kila kitu ambacho kimefanyika sasa hivi naamini hata kwenye press conference ukimsikiliza jinsi ambavyo Chepo na Malona alikuwa anaongea, inaonyesha kabisa wachezaji wa Simba wanaelewa hiki ambacho wanakiendea. Na kama uliwaona msafara wa Simba wakati wameenda kupokelewa airport, waliporudi kutoka kucheza dhidi ya Stellenbosch, facial expressions tu za wachezaji wa Simba ilikuwa inakuonyesha kabisa hao wachezaji wanajua ni kitu gani ambacho kinafuata baada ya hapa. Wametoka kucheza, mashabiki wako na furaha, lakini mchezaji hata jinsi ambavyo anahojiwa unamuona kabisa huyu anaonekana kuna deni ambalo bado lipo.
Hajalilipa.
Sasa hicho ndo cha msingi ambacho walimu wengi huwa wanakihitaji. Yaani mbali na bonus, mbali na kila kitu. Hicho ndicho ambacho yani ile njaa ya mafanikio. Je, kwenu kufika finali kuvaa medali tu ndio hicho ambacho mnakihitaji? Kama mnakihitaji hicho, mwalimu hata uje na mbinu zinazotokea, umeenda kuchukua mbinu Jupiter ukazunganisha na Zamasi ukazileta kwenye Earth ukampa mchezaji, hakuna atakachoweza kukifanya. Yani yeye mwenyewe kwanza. Kwa sababu mwalimu anakupa asilimia 25. Mwalimu anaweza kaongea kila kitu uwanja mazoezi akakwambia tunafanya hivi. Kiufundi kuna wakati ambao Elie Mpanzu utatakiwa uinvert kuingia ndani, kuna nyakati ambazo utahitaji kuhold, kukaa eneo la pembeni kumtengenezea beki situation ya mmoja dhidi ya mmoja, ambapo kimbinu sasa atakuelezea ni wakati upi ambao unapaswa kukaa pembeni, ni wakati upi ambao unapaswa kukaa kuingia ndani. Lakini ukaingia uwanjani ukaamue mwenyewe unacheza. Kuna wakati unakuwa low, kuna muda unashuka chini unachukua mipira, kuna muda umeambiwa ucheze kulia, tunakukuta upo kule kushoto. Mchezaji mwenyewe jinsi ambavyo anajiamulia. Kwa hiyo kuna wakati walimu anakupa asilimia 25, yani obviously mwalimu anakupa 25 tu, hizi nyingine zote ni wewe mchezaji unapambana kiasi gani.
Okay, lakini kwa kupunguza ruti nafikiri kwangu itakuwa inawasaidia.
Na okay.
Yeah.
Maana mna fight ya moja kwa moja.
Sasa hiyo issue pia
Kesho mtu unaenda unalinda tu, hata kipigwa chuma moja unajua kabisa ruti nitakayoipiga moja kwa moja mpaka Tanzania anaenda kumalizia
unajua
Muda wa kupumzika
game nyumbani.
hii pia itakuwa
unapatikana,
Yeah, of course.
inawasaidia.
recovery inapatikana na kutengeneza upya session kwa ajili ya mechi inapatikana.
Yeah. Yes.
Mchezo unaofuata Simba anacheza dhidi ya Singida Black Stars.
No, before hapo na finali second leg.
Finali anamaliza kwanza finali.
Anamaliza finali then anakuja
Maana hiyo ya Singida
Ni tarehe
kucheza dhidi ya Singida
nafikiri tarehe 28 huko.
20.
28. Of course anachokizungumza ni kwamba baada ya mchezo wa finali ya pili ndio atakapocheza dhidi ya Singida Black Stars.
Lakini mechi ni tarehe 25. Yes.
Ukiangalia duration ya muda kutokea tarehe 10 na tarehe 17 ambapo atacheza mchezo mpaka tarehe 25, inawezekana kutokana na kwamba kwa sababu ana ndege ya moja kwa moja, inawezekana akatoka kwenye mchezo akaunganisha safari siku hiyo hiyo akasafiri.
Ndio ratiba ilivyo.
Kwa hiyo ndio ratiba ilivyo. Kwa hiyo unategemea kabisa timu itapata muda ule wa recovery, kwanza ile passive recovery, baadaye akaja active recovery, wakakaa vizuri kuelekea mchezo ambao unafuata. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimefanyika, maana nilikuwa nakwambia hiki ambacho kimefanyika inawezekana ikawa serikali inafanya kwenye nafasi yake Kuhakikisha kwamba kusiwe na sababu zingine baadaye ikitokea mtu amedondoka aseme tulisafiri tukakaa muda mrefu, tulifika sijui airport tuka mpaka hivi na hivi, sijui tulichelewa kukaguliwa mpaka wachezaji wakachoka sijui nini, kusiwe na visababu.
Airport imekuwaje?
Lakini sasa inawezekana kila kitu kikawa kinafanyika, wewe mchezaji unakichukulia vipi hicho kitu?
Okay.
Sasa hivi ninavyoiona Simba naiona ipo kwenye position ambayo ni nzuri, sioni kama kuna sababu nyingine yoyote ambayo inawezekana ikawatoa wachezaji mchezoni kwa sababu unacheza Simba. Situation kama hizi kutokea kama ile ya jana iliyotokea, muda wote inatokea sababu unaifahamu Afrika yako ambayo upo. Hizi siasa zipo zinatokea.
Okay.
Kwa hiyo mchezaji inabidi ujue kureact kulingana na mazingira ambayo yapo kwa wakati husika.
Bwana, kwa dakika moja tu twende Singida kule. Viongozi wa Simba Sports Club mkoa wa Singida, wao matarajio yao ni makubwa zaidi kuhakikisha kwamba Simba anachukua ubingwa msimu huu. Na sio hilo tu, wakatukumbusha bwana fainali 1993. Ripota wetu bwana Elikana kutoka Singida kule, kipenzi cha mashabiki, anatupa ripoti kamili.
Ikiwa mnyama Simba amewasili kule Casablanca Morocco kwa ajili ya mchezo wa fainali mkondo wa kwanza kombe la shirikisho barani Afrika, leo Kipenga East Africa imewatafuta viongozi, wanachama pamoja na wadau wa soka wakiongozwa na mwenyekiti wa Simba mkoa wa Singida Mangala Dance umeweza kuturudisha nyuma mpaka Novemba 27 mwaka 1993 ambapo mnyama Simba alishuka dimbani dhidi Tel Abidjan kwenye mchezo wa fainali ambapo Simba alipoteza kwa mabao 2-0 katika dimba la Shamba la Bibi ambapo Simba ilikuwa chini ya Mtanzania kocha Abdalla Kibadeni ali maarufu King Puta, ambapo wanachama hawa pamoja na viongozi wametupa taswira ya mchezo wa fainali uliopita.
Simba kipindi kile ilikuwa sio kufungwa na Stella goli 2 nyumbani. Kwa asili ya mashindano haya kila timu huwa inashinda nyumbani kwake. Sasa away kule mkitoka draw, na nafikiri sasa hivi kizazi cha sasa kinaona Waarabu mara nyingi wakija wanatafuta draw huku wanaenda kushinda kwao. Tulivyotoka draw kule tukajua tukija huku sisi tunashinda, lakini matokeo hayakuwa hayo. Tulishindwa kwa aina fulani ya vitu ambavyo vilijitokeza.
Diana Chilolo ni mwanachama wa klabu ya Simba, lakini pia amewahi kuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Singida, ambapo pia kwa kusita kuzungumza yaliyotokea katika fainali ya mwaka 1993 pamoja na mchambuzi wa soka hapa mkoani Singida Kales Katemana, ambaye pia ameweza kugusia kuhusiana na fainali hiyo.
Mi Simba nimeanza kuishabikia siku nyingi toka mwaka 78. Niliendelea kuwa mshabiki mkubwa sana na baadaye nikaamua kuwa mwanachama. Baada ya kuona kwamba timu yangu sasa imekaa vizuri na ina washabiki wa kutosha na inatufurahisha. Fainali ilinivutia kwa sababu mechi zote za nje tulikuwa tunashinda ama tunatoka draw.
Lakini kwa mpira wakati ule wenzetu wale walikuwa wameshatangulia kidogo kinamna uchezaji na sisi, lakini sisi tulikuwa wazuri na sio kama ilikuwa haiwezekani. Yaani ni uzembe tulifanywa na Mwameja na safu yake ya ulinzi na George Masatu na wenzake Sosei.
Licha ya viongozi hawa pamoja na wanachama na wadau wa michezo kuzungumza fainali hiyo, yapi ni matarajio ya Simba ya sasa chini ya kocha Fadlu Davids?
Safari hii sisi tunachukua kombe tena, hatuna shaka aina yoyote.
Ndugu yangu, awamu hii Simba ikamatiki ugenini, ama tutoke draw ama tuwafunge, kombe linabaki hapa.
TFF walipopanga zile mechi kila baada ya siku mbili Simba anacheza kwa mfululizo kumaliza viporo, naiona ndio sasa pale Simba wamekwenda kuijenga.
Mnyama Simba atashuka dimbani siku ya Jumamosi tarehe 17 majira ya saa 4 kwa masaa ya Afrika Mashariki kucheza dhidi ya Berkane, ambapo mchezo wa marudiano utachezwa tarehe 25 ya mwezi huu wa 5. Kutoka hapa Singida 101.4, mimi ni Elikana Obedi, kipenzi cha mashabiki. Hii ni Kipenga ya East Africa Radio.
90.5.
EastAfricaRadio.